Kuna nguvu ambayo inatembea, kuna nguvu iko nyuma ya hilo jambo. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako unaviona ni vya kawaida, lakini tambua kabisa kwamba hakuna kitu chochote kitatokea kwenye ulimwengu huu wa mwili kama hakijaanzia rohoni. Kwa hiyo vita unayokutana nayo leo, tambua imeanza katika ulimwengu wa roho. Inawezekana unapita kwenye majaribu, kwenye majaribu ya kiuchumi, kwenye majaribu ya kifamilia, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni kazini kwako, unapita kwenye majaribu fulani. Tambua ya kwamba hayo majaribu hayakuanza tu hivi hivi, manake kuna nguvu iko nyuma ya hayo majaribu. Ndio maana nilikueleza wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, lile jambo halikuwa la kawaida. Kulikuwa na nguvu, kulikuwa na ufalme nyuma yao, kulikuwa na ufalme nyuma ya hayo majaribu, kulikuwa na ufalme nyuma ya ule utumwa waliokutana nao, kulikuwa na nguvu za giza. Ndio maana Mungu aliposhuka juu ya nchi ya Misri, maandiko yanasema alimpiga mzaliwa wa kwanza, lakini pia na miungu yote ya Misri. Alihukumu miungu yote ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo iliyohusika pia kuwafanya wana wa Israeli waishi kwenye utumwa, waishi kwenye hali ngumu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna mahali pengine unapitia, utambue kuna nguvu zinahusika. Ndio maana jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako, ili mtumishi wa Mungu unapopitia mahali fulani, kuwe na mambo fulani ambayo yatakusaidia. Kuna namna unapopita, Mungu huwa anatuma msaada wake, na mojawapo wa msaada wake ni neno lake. Neno lake linalokuja jioni ya leo linakuja kukutoa mahali ulipokwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji, nilikueleza malengo kadhaa ambayo adui anakuwa nayo anapotuma mashambulizi kwako, anapotuma dhoruba kwako. Je, anakuwa na lengo gani? Nikakueleza baadhi ya malengo, lakini leo nataka nikuongezee jambo lingine. Adui anapotuma mashambulizi kwako anakuwa na lengo gani? Na ukifahamu lengo la adui, ukifahamu lengo la Ibilisi, kwa nini anatuma mashambulizi kwako, ukifahamu lengo lililoko nyuma yake ya hilo shambulizi, ya hilo jaribu, ni rahisi sana kumshinda. Lengo mojawapo pia lingine ambalo anakuwa nalo anapotuma mashambulizi kwako, anakuwa na lengo la kukuondolea furaha katika maisha yako.